Kitu kikiwa cha serikali au kina mkono wa serikali, umakini wake unakuwa sio mkubwa sana, na ndio maana viwanda vingi huko nyuma vya serikali vilishindwa kufanya kazi. Nadhani kuna mambo ambayo aidha serikali inatia mkono kucontrol ndani ya miradi hii, au kuna mambo tu mradi kitu kikiitwa cha serikali inakuwa hivyo. Sasa nimepokewa na kijana mahiri sana, nadhani ndio meneja wa mradi, yuko wapi yule? Ambaye amenionyesha jinsi mradi huu ulivyoanza mpaka ulivyofika mpaka ulivyozalisha mipango ya baadaye. Sasa nataka usimame. Simama kweli kweli mwanangu, simamia mradi huu. Mradi huu uwe endelevu. Mradi huu uwe endelevu. Kama kutakuwa kuna mkono wowote unatoka huku juu kwetu kuingiza, una polisi za kiwanda, polisi za mradi, una sheria na kanuni zako strict hapo. Sikwambii usiwe flexible, kuwa, lakini kiwanda hiki kisimame. Sasa hapa nataka kutumia system ya yule Zenawi aliyekuwa rais wa Ethiopia. Kwa nawaambia watu wake, mradi huu ukifa ufe nao. Usife mradi wewe ukawa hai, hapana. Kwa hiyo mradi huu ukifa uhakikishe na wewe umekufa. Vinginevyo ukiishi na mradi huu uishi. Na waona wenzio pale wanacheka, lakini wale ndo watakusaidia mradi huu uishi. Sasa kama kufa, hata kufa peke yake mtakufa na nyinyi pia. Kwa hiyo msaidieni mradi huu uwe sustainable, uishi kwa manufaa ya taifa hili. Lakini jengine nalotaka kulizungumza hapa, kuzingatia usalama kazini wa wafanyakazi wenu. Zile kanuni zote za usalama kazini, tulipoteremka pale mlitupa vizibapua na tuliona vumbi jingi sana linapeperuka kule, na nadhani yale ndo mazingira kule kiwandani. Sasa zile vifaa vyote vya kulinda wafanyakazi ningeomba sana mkavishughulikia. Lakini pia bima za wafanyakazi wenu nalo ni sehemu muhimu ya jukumu mlilo nalo, niwaombe sana. Swala jingine ni mazingira. Mazingira, miradi hii, kata pori, fyeka pori, lima miwa, fanya hivi. Kwa hiyo mazingira nalo muliweke kwenye kila pale inapowezekana, kupanda miti na kufanya kiwanda hiki kionekane kiko green, basi itapendeza zaidi. Swala la mazingira ndani ya kiwanda, nje ya kiwanda ni jambo kubwa la kulizingatia pia. Nimesikiliza changamoto zilizosemwa hapa na kuna mawaziri wote wako hapa, sio wote, lakini sekta nyingi ziko hapa na wengine wako na makatibu wakuu wao. Kila changamoto imekuwa noted, wameichukua, watakwenda kuifanyia kazi. Langu mimi ni kuwauliza tu, tulipopita pale tarehe ile kulisemwa hivi, mmefikia wapi? Kwa hiyo changamoto zote tumezichukua na niwahakikishie tunakwenda kuzifanyia kazi. Nimalizie kwa kuwashukuru tena kwa dhati kabisa wale wote kwa njia moja au nyingine waliohakikisha au waliochangia uwepo wa kiwanda hiki, tena uwepo kwa mafanikio makubwa. Shukrani zangu kwa wote wote wote. Kiwanda hiki ni mosaic. NSSF wamo, magereza wamo, sijui nani wamo. Kwa ni imani yangu kwamba mtakuwa na vikao vya kujadiliana kuondosha changamoto za mradi huu na kuhakikisha mradi unakwenda vyema. Niwashukuru kwa dhati sana kwa zawadi mlionipa. Kwa zawadi mlionipa sukari mifuko 40, nikienda nikiinywa yote baada ya mwezi hamna mtu hapo. Lakini na mimi najua pa kupeleka zawadi hiyo. Kwa hiyo asanteni sana. Lakini pia ng'ombe ndama Asanteni sana kwa zawadi mlizonipa. Vinginevyo niwatakie kila laheri. Mungu awatie nguvu. Mungu awape moyo wa kizalendo, muendeshe mradi huu vyema, na Mungu awape baraka, mtanue mradi na taifa linufaike. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tusiondoke, nadhani kwa umuhimu wa mradi huu tungepata picha kidogo na watendaji na wenye vitu wa bodi na nani. Asanteni sana.
Jamani.